Block A, mandhari kama mnavyoyaona. Sasa hapa moja kwa moja tungependa labda mtaalamu wetu aweze kutuelezea kupitia project hii ya nyanya ambayo mnaiona moja kwa moja tukiwa katika block B, na imani mkiiangalia kwanza inapendeza namna ilivyoandaliwa. Je, bwana mtaalamu, hapa napo tulikuwa tunaomba elimu, maana tunaona nyanya imepandwa kwa mistari na pia kuna miti imechomekwa. Sasa tulikuwa tunaomba ufafanuzi kuanzia hatua ya kwanza mpaka hii hatua ilipofikia nyanya. Karibu.
Asante. Niseme kwanza nyanya unavyoiona ni sehemu kubwa sana, ni eka 1.5.
Sawa. Je, labda wakati mmeanza kuiandaa mmetumia vifaa gani? Mmelima labda kwa majembe ya mkono au moja kwa moja? Maana tunaona kuna matuta au labda pengine mmetumia trekta.
Hatua ya kwanza utakayoitumia, tulianza kulima kwa majembe ya mkono.
Sawa.
Tulianza kulima na majembe ya mkono, hatua ya kwanza. Hatua ya pili, tukaja tena tukalima na majembe ya mkono, kwa sababu kuna kupalilia eneo na kutengeneza matuta. Kwa hiyo hatua ya tatu pia tukamwaga mbolea. Tulipomwaga mbolea, hatua ya nne tukatumia majembe kuchanganya mbolea. Hatua ya tano tukatumia reki kuweka level tuta, ili tukija kufunga mfumo wa drip ili iweze kuwa imenyooka vizuri na kupitisha maji vizuri. Na hatua ya sita tukafanya utaratibu wa kufunga hii mipira ambayo ni drip. Kwa hiyo tulivyomaliza hatua ya sita, hatua ya saba tukaanza kupanda. Kupanda kwa hatua ya nane na ya tisa hadi na ya 10 ni hizo hatua nyanya ilikuwa imeshapandwa, na hadi sasa nyanya yetu ina mwezi mmoja na nusu.
Nashukuru sana. Nashukuru. Sasa hapa nimeona labda kuna nyanya ikishafikia stage hii, labda kwenye upande wa dawa mnapiga mara ngapi ili zao liweze kuwa tayari?
Kwenye kupiga dawa inategemeana na hali ya hewa na pia kuna kitu gani ambacho kinatakiwa upige labda, au nyanya inatakiwa uipigaje. So hapa mpaka nyanya tunapokuja kuivuna tunahakikisha tumepiga dawa ni mara nyingi, kwa sababu huu wakati ni wa mvua pia. Kwa sababu mvua inaponyesha leo lazima upige dawa. Ikinyesha kesho pia inaosha dawa, unapiga dawa. Kwa hiyo unajikuta kwa mwezi umepiga dawa mara nyingi sana. Kwa miezi mitatu ambayo unaitumia kuvuna nyanya, kwa utakuwa umepiga dawa mara nyingi sana. Haielezeki ni mara ngapi, lakini ni mara nyingi sana. Kwa hiyo hivyo tu.
Sawa, nashukuru. Kwa faida ya watazamaji na kwa faida ya wasikilizaji, je, unatumia vifaa gani ili kuweza kupuliza dawa?
Hapa natumia pampu za umeme ya ambazo natumia kupiga dawa, maana eneo kubwa sana.
Ndiyo. Sawa.
Kwa natumia hizo pampu ili kwa ajili ya kupiga nyanya. Hizo ni ziko kwa ajili ya nyanya.
Aha. Na imani ndugu wa Tanzania, kwa haraka haraka mkiangalia shamba darasa plan B kwenye eneo la block B kwenye eneo la nyanya kama hivi mnavyoona, na imani mtakuwa kwa namna moja ama nyingine mmeweza kujifunza, tena mmeweza kujifunza kwa kitu kikubwa. Je, mtaalamu, ile hali tukielekea kwenda kumaliza kipindi na unavyoangalia hatua hii hapa ilivyofikia nyanya, maana tunaona inapendeza. Je, kuna muda gani au kuna miezi mingapi mpaka eneo hili liweze kuwa limekamilika au mche huu uweze kuwa tayari umekamilika na tunda liweze kuwa tayari kwa faida ya watazamaji?
Asante. Labda nitoe mfano mmoja. Kwa hapa nyanya ilipofikia, unaona kabisa kuna matunda hapa.
Sawa.
Hii nyanya iko ina mwezi mmoja. Yaani hapa ilipo imeshaanza kutaga watoto na hawa watoto wanaendelea kukua.
Ndio.
Kwa huyu mtoto ambaye katolewa wakati huu, huyu ndo atakakuwa wa kwanza kuiva baada ya miezi miwili na nusu.
Sawa. Aha.
Kwa hili ua, labda maua haya maua bado hayajatoa mtoto. Kwa ile miezi kamili, haya maua yatakuwa watoto wameshakuwa wakubwa na kuiva. Kwa ule mchumo wa kwanza kabisa utachuma yale maua ya awali.
Aha.
Yale yani maua ya awali ambao ni watoto kama hawa unaowaona.
Sawa.
Ule ni mchumo wa kwanza kabisa. Miezi miwili na nusu utaanza kuwachuma hawa watoto.
Aha.
Kwa hiyo hapa nyanya unapoiona ina mwezi mmoja na nusu.
Ndio.
Nyanya haina shida, na hii nyanya ni aina Imara F1 na iko vizuri sana, inafanya vizuri kwenye mvua na pia inafanya vizuri kiangazi pia, kulingana na uwekezaji wako ulionao na maji. Je, una maji kiasi gani ya kuweza kufanya kwamba mmea wako, maana hii usipoimwagilia basi hiki kitako kinaungua. Kwa hiyo inakuonyesha kabisa mimi sijalizika na haya maji ulionipa.
Sawa.
Kwa hivyo.
Sasa kwa haraka haraka, labda pengine kwenye shamba darasa kama hili Block B, eneo kama hili, ndugu watazamaji na ndugu wasikilizaji, kuna michumo mingapi baada ya kuwa nyanya tayari imeshafikia eneo la kuchumwa, ili uweze kusema sasa kuna utayari, unachuma michumo mingapi kwa faida ya wasikilizaji?
Asante. Kwa kuanza kuchuma nyanya, labda mchumo wa kwanza.
Ndio.
Mchumo wa kwanza unategemeana na eneo lako kwanza.
Sawa.
Kwa sisi hili eneo letu, hii ni eka 1.5, mchumo wa kwanza kabisa tunaweza kuchuma tani 1.
Sawa.
Kwa mchumo wa kwanza wastani wa nyanya ndogo sana ni tani 1. Lakini mchumo wa pili tunaweza tukachuma tani 2 hadi tani 2.5.
Sawa.
Kwa hiyo tunaweza kuchuma mchumo wa kwanza tani 1, mchumo wa pili tani 2. Na hadi tumalize kuchuma eka 1.5, kwa hiyo tunakuwa tuna tani kama 43.
Sawa.
Tani 43 za nyanya.
Sawa.
Yeah.
Mimi nimeshukuru sana, na pili ni washukuru watazamaji wa kipindi hiki, na pia moja kwa moja niwape wasaa kwamba na imani watakuwa wamejifunza kwa namna moja ama nyingine. Hebu hatua za mwisho ni kwamba wape hamasa kupitia zao hili, labda vijana ambao wamekaa hawapendi kujishughulisha, unawaambia nini ili tumalize kipindi?
Asante. Labda niwaambie kitu kimoja mnaonisikiliza, mnaoniona. Hii ni fursa mojawapo ambayo unaweza kuichanganua katika ubongo wako na kuifanya kwa weledi sana. Nawasisitiza tu kwamba hiki kilimo cha nyanya cha bustani, kwamba kilimo cha bustani ni kilimo bora sana, ambacho kilimo cha kwanza kabisa kina fedha nyingi sana ambazo unaweza kuzipata. Ndio maana unaona kabisa tunaweza kulima hivi na tunaweza kupata pesa, inatusaidia majukumu fulani tunayafanya. Kwa hiyo kama kijana una hela na una mtaji fulani au una sehemu kuna mtaji fulani unaweza kupewa, basi hakikisha unaweza ukaanza, si uanze na nyanya mistari yote kama unavyoiona. Hapana. Unaweza kuanza na laini zako 5, hakikisha tu kwamba unaweza kuzihudumia na maji ukiwa nayo. Kwa hiyo ukianza na laini 5, kwa hiyo unaweza kupata fedha pia. Kwa kile kiasi kidogo kidogo unachokuwa unaweka, basi unaweza kuzalisha eneo kubwa sana hili. Kwa hiyo nawasihi tu ndugu zangu, jitahidini sana kulima bustani na ipende sana bustani, kwa sababu bustani iko juu sana kuliko na mazao mengine ambayo unayafikiria wewe kuyalima. Asante.
Mimi niseme asante sana na tuwaage kwa pamoja, tutakutana kipindi kingine. Asanteni sana.
Sawa, kilimo bora, mazao bora, na hayo mazao sasa afya bora, kila kitu bora. Jifunze kulima.